Habari za muda huu, kwa majina naitwa Dr. Prismila Pasian Mrosso, ni daktari kutoka hospitali ya Selian Lutheran Hospital iliyopo Ngaramtoni na nipo katika idara ya dharura ama emergency. Karibuni sana kwa siku ya leo. Siku ya leo tungependa kuongelea kuhusu mada ya moyo kufeli ama heart failure. Kwa siku ya leo tutaweza kuona nini maana ya moyo kufeli, lakini pia tutaona sababu kubwa za moyo kufeli. Tukianza na nini maana ya moyo kufeli ama heart failure. Moyo kufeli ni kile kitendo cha moyo kushindwa kusukuma damu kukidhi mahitaji ya mwili yategemewayo na damu ambayo hutokana na mabadiliko katika maumbile ya moyo au katika utendaji kazi wa moyo. Hiyo ndio maana ya moyo kwa kifupi. Lakini pia kama tulivyosema, tutaenda kuona sababu za moyo kufeli, ambapo sababu ya kwanza au sababu kubwa ya moyo kufeli ni magonjwa ambayo yanaenda kusababisha mishipa ya damu isambazayo damu kwenye moyo kuziba na kupelekea damu inayoenda kwenye mishipa au katika misuli ya moyo kuwa kidogo, au coronary heart artery disease, ama kwa namna nyingine tunasema pia ischemic heart disease. Haya ni magonjwa ambayo yanaenda kusababisha blockage au kuziba kwa mishipa ya damu, ambapo hiyo ndo sababu kubwa katika karne hii iliyoonekana kusababisha changamoto za moyo kufeli. Ambapo nini kinasababisha mishipa ya damu kufeli? Mojawapo inaweza ikawa ni mafuta yakiwa yako mengi mwilini, ambapo mafuta yanaenda kuganda kwenye mishipa ya damu na kusababisha nafasi ya mshipa wa damu inayopeleka damu kuwa kidogo na kupelekea misuli ya damu yenyewe kutokupata damu vizuri. Lakini pia sababu nyingine ni uvutaji wa sigara, nyingine ni magonjwa mengine yasiyoambukizi kama ugonjwa wa kisukari, lakini pia magonjwa mbalimbali kama magonjwa ya maambukizi ya virusi vya ukimwi ama HIV. Sababu ya pili ya moyo kufeli inaweza ikawa ni kwa sababu ya pressure iliyokuwa muda mrefu ambayo haijakuwa control vizuri, ambayo hiyo pressure inaenda kusababisha moyo kuchoka na utendaji kazi wa moyo unaenda kuwa dhaifu, au tunasema kwa jina la kitaalam hypertensive heart disease. Hii ni magonjwa ambayo tumeona watu wengi wanakuwa na changamoto za pressure, lakini wengi wanaishia kutumia dawa njiani, hawazitumii vile inavyopaswa au wanatumia kwa kubip. Tunasema wanatumia leo, siku nyingine wanakuwa wanaacha. Ile kitendo inaenda kusababisha moyo kuchoka na hata utendaji kazi wa moyo unakuwa sio kama unavyotakiwa kuwa, kwa sababu moyo tunategemea na pressure ziwe controlled na dawa, lakini pale ambapo mtu hatumii dawa zake ipasavyo inaenda kuchosha moyo na kusababisha moyo kufeli. Sababu nyingine kwa jina la kitaalamu tunasema arrhythmia au moyo kutokudunda katika mpangilio ulio vizuri. Katika hiyo arrhythmia au moyo kutokudunda katika mpangilio ulio mzuri, inaweza ikawa either moyo unadunda haraka haraka kuliko kawaida au unadunda taratibu sana kuliko kawaida. Tunajua kwamba kila kitu kinatakiwa kifanye kazi katika range au katika limit iliyopo sawa, kisizidi sana na kisipungue sana. So pale moyo ambapo unaenda kudunda kwa namna ya utofauti, kwa haraka au kidogo sana, huenda kuchosha moyo na kusababisha hata usambazaji wa damu kuwa dhaifu na mwisho wa siku kupelekea moyo kufeli. Sababu nyingine ni magonjwa ama infection. Magonjwa mbalimbali sana tumeona yanaenda kuharibu moyo, ambapo hayo magonjwa yana tabia kwenda kutengeneza kinga za mwili au tunaita antibodies, ambazo saa nyingine zinaenda kudhuru seli za moyo wetu na kwenda kusababisha moyo kufeli. Sababu nyingine ni valvular heart disease ama valvu za moyo zinaposhindwa kufanya kazi. Tukiongelea kuhusu valvu ni nini, tuashumu kama mlango. Mlango tunajua unaruhusu kitu fulani kuingia na kitu fulani kutoka. Ndivyo hivyo katika moyo kunakuwa kuna valvu ambazo zinaruhusu damu kuingia kwa wakati fulani na damu nyingine kutoka kuweza kusambazwa katika sehemu mbalimbali za mwili. Sasa pale ambapo ile milango ya moyo au valvu za moyo zinashindwa kufanya kazi vizuri, aidha zinaruhusu damu iingie kwa wingi, hazifungi vizuri, au zimebana sana, haziruhusu damu itoke vizuri, inaenda kusababishia moyo kufeli kwa sababu usambazaji wa damu unakuwa hauendi wa kutosha. Hizo ni baadhi ya sababu zinazosababisha moyo kufeli. Karibuni katika kipindi chetu kijacho ili tuweze kuona dalili zinazoweza kutokana na moyo kufeli, ili pale ambapo utakapogundua dalili hizo uweze kufika hospitali mapema. Karibuni sana Selian Lutheran Hospital kwa sababu tuko vizuri sana katika kutibu magonjwa kama haya. Asante sana.